I don't want peace.
Ah, Pastor, watu
I want problems always.
Pastor.
namna gani?
Ah, niko poa.
Uko salama?
Niko salama.
Ehe.
Eh.
Just last Sunday sikukuona kwa kanisa. Kwani ulienda wapi?
Ni mashughuli tu hapa na pale. Unaona sasa hii hata naweka ngazi tu at least hii site ishe bana.
Oh, kazi kazi.
Mwenye site ni kama anakuja na kupanga hizo mbao.
Eh.
Na mko waje church?
Oh. Tuko salama?
Hmm.
Ni ile tu maneno nasikia. Unajua we ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana.
Hmm.
We ni mtu hata nikiitwa na Mungu, si nilikwambia Mungu ameniita kwa hii kazi.
Najua.
Sasa kuna maneno ambayo mimi nasikia ambaye hainifurahishi. Kuna vile roho ya Bwana iliniongelesha.
Hmm.
Kuna mwanadada ambaye anaitwa Grace. Unajua Grace?
Grace najua hapa.
Huyo mwenye anatuimbia time ya sadaka.
Mm.
Sasa kuna vile roho ya Mungu aliniongelesha, but why? Kuna kitu ambayo unafanya yenye si haiendani na uroho.
Mm.
Siko unanipata? Haiendani na uroho. Yule ni mwanadada ambaye anatuimbia pale kwa kanisa wakati ya sadaka. Sasa wewe nasikia tena mnaingiana na yeye namna gani bwana? Eh?
Si hivyo pastor.
Tunataka kukupatia leader ya church alafu unataka kuingiana na watu sasa.
Sasa pastor, unajua watu wako church kuomba, si kuangalia vitu zenye hazisaidii.
But wewe huwezi angusha kanisa eti watu wanaenda kanisa kuomba. Sasa mwanadada ambaye anatuimbia sasa wewe tena umeanza nasikia ile Sunday nyingine hata huyo msichana alitoka tu kanisa akakuja kwako.
Na wewe pastor, hiyo roho yenye imekuambia yangu, eh?
Ha?
Hiyo roho yenye imekwambia huo dada ati wewe tuko na hii na hii kitu. Wewe mbona hiyo roho haijakwambia wewe pia uko na Elizabeth?
Ha?
Wewe hiyo roho bana haijakwambia uko na Elizabeth?
Sasa Elizabeth nani, namna gani unaleta maneno ya Elizabeth hapa?
Elizabeth mwenye anakuanga nini huko sijui Asha, roho yako mbona haikwambia ati unakuanga na yeye?
But why? Unajua maneno ya kuleta Elizabeth nani alileta usherati?
Ai. Ai. Nyinyi ndio mlianza na usherati. Ni nyinyi.
Elizabeth ni mwanadada, mimi nakujanga kwangu nimuombee, si maneno ya kufanya hizo vitu unafanya.
Eh, eh.
Elizabeth anakujanga kwangu nimuombee, si hii tabia unafanya.
Eh.
Sasa wewe unalala na huyu msichana ukimpatia mimba italeta picha gani kwa?
Wewe ukipea Elizabeth mimba italeta picha gani? Na wewe ndio, sisi ni kondoo, wewe ndio mchungaji. Sasa italeta nini gani?
Unataka sasa kama mimi ni mchungaji, unataka mchungaji akule nini? Ha?
Ukule sadaka, ukuje ukule kondoo. Ukuje pastor.
Tena
Pastor.
but why watu kwa unaachana kanisa juu unaharibu kanisa.
Mimi hata kama niyo jani nitawachana nayo. Roho yako inajua tu kuona wasichana wenye watu wengine wako nayo, yako haiwezi ona.
Sasa una shout kwa nini una si utulie, si utulie, si tulie, ni nini sasa?
Na pastor, roho yako inaona wenye nini wenye niko nayo. Nitulie aje na unakuja kunivamia?
Sasa tulia, sisi wote tuko kwa uwanja. Sasa ni namna gani sasa ucheze?
Sisi wote iko kwa wanja gani? Hiyo chachi yako itafungwa.
Cheza chini bwana.
Hiyo chachi itafungwa. Unadhani nikinyamaza mimi ni mjinga?
Si utulie tu.
Si tukinyamaza unadhani si ni wajinga sana?
Kicha tushapata sisi wote.
Sisi wajinga bwana, watu si wajinga.
Tuko kwa uwanja sisi wote, tuko kwa uwanja sisi wote.
Uwanja na nani? Mimi umenipata kwa kiwanja. Si wewe ndio unatembea kama mbuzi kwa kiwanja? Unaniambia nini?
Basi hiyo tabia unafanya sasa.
Tabia gani hata wewe unafanya si mbaya, si nzuri bwana. Kila mtu.
Kama huwezi hata hiyo tabia mimi nitakufunza.
Omera, ona miti imemea kwa macho yako bwana, wacha kuona yangu bwana.
God have mercy upon us.
Ona makamasiku kwa mapua yako si yangu.
Acha kushout.
Kwenda huko.
Sasa una shout nini?
Ati umevaa tu koti yenye umenunuliwa na wafuasi na makondoo.